Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Vita ya tatu ya dunia, Urusi na Ukraine. Ili kuelewa chanzo cha mgogoro wao vizuri, ni muhimu kujua kidogo historia ya nyuma kuhusu uhusiano baina yao. Hapo kitambo, zote zilikuwa zinaunda Umoja wa Kisoviet, yani USSR, na muungano huo uliundwa rasmi mwaka 1922 na kuvunjika mwaka 1991. Umoja huo ulipovunjika, Ukraine ilijipatia uhuru wake kwa mara ya pili tena mwaka huo huo 1991. Kwa maana hapo awali walipata uhuru wao mwaka 1917, lakini baadaye ndio waliunganishwa kwenye Umoja wa Kisoviet mwaka 1922, ambao kwa wananchi wengi wa Ukraine waliona hauna manufaa yoyote kwao. Tangu kuvunjika kwa muungano huo, Urusi na Ukraine zimekuwa na mvutano wa hapa na pale, chanzo kikuu kikitajwa kuwa maslahi ya kiusalama zaidi. Na Urusi ndiyo amekuwa tishio zaidi, sababu ndiyo taifa lenye nguvu zaidi kwa ukanda huo na dunia kwa ujumla wanafahamika vizuri tu. Chanzo cha ugomvi. Serikali ya Ukraine ilibainisha mpango wake wa kutaka kujiunga na NATO. Nia hiyo haikuwafurahisha Urusi, ambao waliamua kujibu kwa kupeleka wanajeshi zaidi ya 100,000 kwenye mpaka wa Ukraine. Kwa mjibu wa picha zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zilionyesha vikosi vyake vikiendelea na mazoezi ya kijeshi kwenye eneo la mpaka huo. NATO ni jeshi la pamoja linaloundwa na nchi 27 za Ulaya, Marekani, Kanada na Uturuki. Nchi zinazounda umoja huu kwa kiasi kikubwa zinafuata misingi ya kibepari na nyingi pia zimekuwa na uadui na nchi ya Urusi katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Kwa nini Ukraine wanataka kujiunga na NATO? Chanzo kikuu ni kujiimarisha kiusalama. Tangu Umoja wa Kisoviet ulivyovunjika, hofu mara kadhaa imekuwa ikitokea kwamba Urusi anaweza kuivamia Ukraine, lakini mara zote Urusi amekuwa akipinga mpango huo. Licha ya kupinga mwaka 2014, Urusi walifanikiwa kutoa rasi ya Crimea ya kusini mwa Ukraine na kuanza kuwaunga mkono waasi wanaoiunga mkono Urusi ambao waliteka sehemu kubwa za mashariki mwa Ukraine. Urusi walitwaa pwani hiyo hasa baada ya kutokea kwa mapinduzi Ukraine mwaka huo huo 2014, ambayo yalimuondoa madarakani rais wao wakati huo akiwa ni Viktor Yanukovych, ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni kibaraka mkubwa wa Urusi. Na mpaka sasa sehemu kama ya Donetsk na Luhansk kutokea Ukraine ni maeneo ambayo yalijitangaza kuwa huru, na hata vita iliyokuwa inaendelea Ukraine kabla ya hii inayotaka kutokea ilikuwa ni kutokea vikosi vya hizo sehemu ambazo zinataka kujiongoza zenyewe. Na inasemekana Urusi amekuwa akitoa msaada wa kijeshi kwa waasi hao ili kuiondoa kabisa serikali ya Ukraine. Na ndiyo maana nao serikali ya Ukraine mpango wao wa kujiunga na NATO ni kutaka kupata msaada wa usalama ambao unazidi kuwa hatarini sababu ya Urusi kufanya mbinu nyingi hatari za chini chini. Moja kati ya nyingine inayoendelea pia ndani ya Ukraine ni mipasuko ambayo kuna watu wanatamani kuwepo chini ya Urusi na wengine wanataka kubaki kama walivyo. Kwenye mgogoro huo NATO hakuingilia moja kwa moja, lakini jibu lao lilikuwa ni kupeleka wanajeshi wa ziada katika nchi za Ulaya Mashariki kwa mara ya kwanza, zikiwemo Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Romania. Sasa hali hiyo ndiyo inawafanya Urusi kila siku kupiga kelele kwamba vikosi hivyo viondolewe. Ina maana kama NATO wataendelea kupeleka vikosi zaidi Ukraine, ni kuzidi kuongeza tishio zaidi Kwa usalama wa Urusi. Hivyo basi, chanzo cha mgogoro wa Urusi na Ukraine ni Urusi hataki kuona Ukraine akijiunga na NATO kwa hofu ya usalama kwake, wakati nao Ukraine wanataka kufanya hivyo kwa hofu ya usalama ndani yake. Yote ni kwa sababu ya matendo ambayo wanadai yanafanywa na Urusi ndani ya nchi hiyo. Third World War. Kama vita itazuka, itaweza kuwa vita ya tatu ya dunia, sababu itahusisha mataifa mengi kwa wakati mmoja, na zaidi ni hofu ya matumizi ya silaha za nyuklia ambazo zinaweza kuathiri karibia dunia nzima. Na ikumbukwe Urusi yeye anaungwa mkono na Korea Kaskazini, Venezuela na China ambazo nazo ni nchi zenye nguvu nzuri za kijeshi. Na hiki ndicho chanzo cha vita ya Urusi na Ukraine. Mabomu yanaendelea kuripuliwa kule nchini Ukraine, ambapo serikali ya Ukraine imetangaza kuwa wanaume wote kuanzia miaka 18 hadi 60 hawaruhusiwi kuondoka hadi hivi sasa, na inaarifiwa kuwa zaidi ya wanajeshi 131 wameuawa na wengine 300 kadhaa wamejeruhiwa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi na mwandishi wa makala hii. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii The Judges Media kukuletea habari kamili. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.